Mungu kwa ajili ya mradi huu wa Mtoto Vunja Ukimya. Tumekuwa na makambi haya katika shule kadhaa tukisikiliza watoto wetu yale ambayo yanawasibu, na hii ilitokana na kampeni yetu ya kila tarehe 8 mwezi wa 8 huwa tunafanya kuzungumza na watoto, kuwapa viashiria vya hatari na kuendelea kuwahimiza watoto kuwahi kusema kabla hawajafanyiwa vitendo vibaya. Kwa hiyo Macho kwa Jamii tumekuwa tukisisitiza sana wazazi, watoto wote, ni vizuri kuwahi kusema kabla hajafanyiwa vitendo vibaya ili tumsaidie mtoto asiweze kuharibika. Kwa sasa unakuta kesi nyingi zinazokuja ni watoto tayari, mzazi anagundua mtoto tayari labda anajisaidia au akienda kuchekiwa unakuta tayari mtoto ameharibika vibaya sehemu zake za siri. Kwa hivyo ni vizuri tukawazoesha watoto kuwahi kuongea. Hayo makambi ambayo tunaendelea nayo, tunasikiliza mtoto uso kwa uso. Watoto wanalia, watoto wana machungu, watoto wamefanyiwa vitu vibaya, na wengi wao ni familia, ni watu ambao watu wazima, wengine wanawakuta watoto njiani, unakuta wengine wanatumwa labda ni usiku na wazazi wao, lakini mzazi pengine hakukusudia, ndo muda huo amepata hela njiani, mtoto anakutana na watu wanamfanyia vitendo vibaya, na bila huruma wanawaharibu watoto. Wazazi wanachangia kuharibu watoto, ndugu, familia. Hali ni si nzuri. Hawa watoto nao wana haki ya kulindwa, wana haki ya kuthaminiwa, wana haki ya kupendwa. Tunatoa rai tuendelee kupenda watoto. Hata sisi wakubwa tulikuwa watoto, hatukupenda, na baadhi yetu tuna makovu ya utotoni. Si mambo mazuri sana kufanyia watoto mambo mabaya. Unajisikiaje kumfanyia mtoto ubakaji au lawiti? Hajakufanyia kosa. Hata kama mtu amekufanyia kosa, hakuna mahali ambako tunaruhusiwa kufanyiana vitu vibaya. Mtoto asiyeweza kujisemea, mtoto asiyeweza kujitetea, mtoto misuli yake ni michanga mno, unaenda kumbaka, unaenda kumlawiti, unatengeneza nini kwa yule mtoto? Kwa hiyo tunatoa rai tuendelee kulinda na kupenda watoto wetu, lakini tunakaribisha mashirika ambayo yanafanya kazi za watoto. Sisi shirika la Macho kwa Jamii tunatumia resources zetu ambazo tuko nazo ndani kwa maana ya wanachama kujichangisha, na mpaka leo tunavyoongea sasa hivi tunakaribia watoto 700 ambao tumekwisha kuwahoji. Katika watoto 700 tuna kesi nyingi, na hii ni kwa sababu ya kile ambacho tulichokuwa tumekipata kwa ajili ya uwezeshaji. Ina maana tungepata uwezeshaji au tungeungana tukafanya hii kazi kwa pamoja, ingerahisisha, yawezekana tungewasikiliza wengi na tungewasaidia watoto wengi. Hali za watoto ni mbaya, mpaka viongozi wa dini wanahusishwa na watoto kuwafanyia vitendo vibaya. Kwa hivyo tuungane, tushirikiane, tusaidie hawa watoto. Watoto wa leo ndio viongozi wetu wa kesho. Hii nchi tulionayo inategemea watoto waweze kukua vizuri kwa ustawi, ili na wao waje kufurahia maisha yao. Karibuni sana, asanteni sana.
Ni siku ngapi ambazo mmeanzisha makambi na tathmini ya hizo siku zote ikoje kwenye upande wa watoto kujitokeza, ushirikiano wa walimu na kila kitu?
Leo ni siku ya 5. Tumekuwa na makambi kwa muda wa siku 4, leo ni siku ya 5. Tathmini iko hivi. Kwanza, ile hali ya watoto kutupa ushirikiano bado haijazoeleka, yaani mtoto anauoga. Pamoja na tekniki tulizonazo za kufurahi na mtoto, kucheza naye na kumuonesha kwamba tunampenda, lakini watoto ni waoga, yaani watoto wameshaathirika. Kwa hiyo unakuta si wepesi sana kutoa. Kuna baadhi ya shule walimu wametoa ushirikiano mzuri sana, anakwambia kabisa naomba fulani fulani fulani, na kweli wale watoto tukiwafuatilia tunakuta kweli wao watoto wanazungumza na sisi, wanaeleza zile changamoto zao. Lakini pia kuna baadhi ya kesi ambazo zimeripotiwa ni mazingira ya shuleni, yani yanapelekea watoto kuweza kutoroka. Mfano anasema hawajaenda na hela za kula shuleni, sasa wanapigwa. Wakipigwa, kwa hiyo akijua leo hana hela ya shule, anaona ni bora abaki nyumbani au atoroke, yani au afanye lolote linalowezekana aepukane na vile viboko. Na sasa anapobaki huko mtaani ndipo anakutana na mtu anamfanyia ukatili. Kwa hiyo watoto ambao walikuwa wana uwezo wa kuja wengi ni wadogo. Sasa wale wadogo wanapokuja, kwa sababu hatukuongea nao zile techniques nzuri za kujua huyu kakufanyia nini kakufanyia nini, uwasilishaji wa taarifa zao ni changamoto. Wale wakubwa ambao tayari ndo wana changamoto ni ngumu kutoka, kwa sababu amekaa na lile jambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna changamoto ili eneo pia.
Tunahitaji zaidi kuwawezesha watoto wawe wana uwezo wa kuwasilisha kesi zao, na hata zile kesi wanapokuwa wanaziwasilisha unaona kabisa hii ni kesi ya kitu fulani, lakini yeye anaongea kitu fulani. Bado kuna shida pia maeneo haya ya watoto kugundua. Mfano mtoto wa kiume anakwambia nimebakwa, maana yake bado elimu haijafika vizuri kwa watoto wetu, wapate kujua wa kiume analawitiwa na wa kike ndo anabakwa, au wa kike anaingiliwa kinyume na maumbile. Hayo hizo nazo zimekuwa ni changamoto katika watoto 700, na bado tunaendelea kuwahoji wengine. Tathmini yetu kwa ufupi imekuwa ni hiyo, lakini kuna baadhi ya walimu wakuu, walimu wa shule, wa madarasa, tunawashukuru sana, ushirikiano haukuwa mbaya sana.
Katika changamoto ambazo watoto wameeleza, ipi imekuwa ni changamoto kubwa zaidi kwa asilimia kubwa ya watoto ambao mmewahoji?
Katika kesi ambazo zimewasilishwa au malalamiko yameletwa na watoto, kesi ambayo imeonekana iko juu ni ukatili wa kingono, kubakwa, kulawitiwa. Hakuna shule utakanyaga kuanzia darasa la kwanza au awali mpaka hao waliobaki darasa sita, kwa sababu la saba na la nne walikuwa wameshafanya mtihani hiki kipindi, hatukuwakuta sana mashuleni. Kesi kubwa kila shule ni ukatili wa kingono, kubakwa, kulawitiwa. Na mbaya zaidi sasa watoto kuanza kuchukua ile tabia na kuanza kufanyiana wenyewe, lakini ukatili ulioibuka sana ni ukatili wa kingono.
Rai yako kwa serikali ni ipi? Maana serikali pia ina jicho lake kwa watoto ambao ni taifa la kesho nayo.
Rai yetu kwa serikali, sisi ni wadau. Tunachofanya ni hiki ambacho tunaweza kuibua kesi. Kama kwenye hizi kambi tumekuwa na afisa ustawi wa jamii, tumekuwa na mtu wa dawati, askari, tumekuwa na mawakili ingawa ni wa mashirika ya kujitolea kwa watetezi, lakini na sisi ambao tumekuwa tukitoa elimu kwa watoto. Uwezo wetu unaishia hapa. Kuna cheni kubwa ya kuweza kusaidia hili. Ni kwamba hivi tulichotamani kuona, hii kambi imefanyika, tunaziwasilisha kesi. Hizi kesi hata kama ni tano zikashughulikiwa vizuri, wale wanaowafanyia watoto ukatili taarifa zitawafikia kwamba kuna watu wakiingia mashuleni wakifanya makambi, serikali ikipokea zile taarifa kutoka kwa watoto watawashughulikia hao watu wahalifu. Ina maana basi tutakuja kujikuta tunatetea watoto wetu, tunaendelea kukata mzizi wa hao watu wanaowafanyia watoto ukatili. Kwa hivyo sasa kuna eneo la dawati, kesi zikifika polisi, kama zikifanikiwa kwenda, kuna eneo la DPP ambako kuna huyu zone coordinator anayeangalia hayo mashauri kutoka kwenye ofisi ya DPP, na kwenyewe pia tunaomba kusiwe na urasimu wowote. Lakini kuna waendesha mashtaka ambao nyinyi ndio wenye kuwawajibisha hao watu wanapotiwa hatiani kwa ushahidi wote. Tunaomba watu wanapofanyiwa kukutwa na hatia, yani watiwe kweli hatiani na jamii ijue, na ikiwezekana watu wa media waruhusiwe kuwapublish kwamba alifanya kitu kibaya, ametiwa hatiani na sasa amehukumiwa, ili unajua hivi vitu tunafanya kuzuia na wengine wasiendelee, sio kwa maana ya kumuona huyu ndo kama vile tunamu address yeye ndo mbaya sana. Kuonyesha serikali inachukizwa, na ukifanya hivi utatiwa hatiani, ukitiwa hatiani jamii yako yote itafahamu. Tusiishie tu kuandika fulani bini fulani, tuwapige na picha kabisa, tuwatoe ili kulinda hivi vizazi. Jamani, watoto hawana hatia. Sasa kama yule mtoto miezi 6 amebakwa na kulawitiwa, miezi 6 ameuawa, unategemea nini tunajenga hili taifa letu leo? Kwa hiyo tunatamani kuona serikali ifanye kwa sehemu yake kwenye kila mtu ambaye anahusika kwenye swala zima la utetezi wa haki za mtoto, basi tusaidiane ili tutokomeze huu ukatili kwa watoto.